Wewe ni mtangazaji mzuri sana wa kipindi cha Uhondo. Kabla yako unaona pale ulikuwa ukicheza sana. Ukitaja jina la Dina Marios basi ni moja kwa moja Uhondo, lakini sasa hivi tunaona ameongezeka ndugu yako Dr. Kumbuka. Sasa Waswahili hawa ni wambea nao wanasema sasa hivi kama Dr. Kumbuka tangu amekuja kwenye Uhondo amemshusha Dina Marios. Ni Dina Marios zile mbumbu zake zote kwisha.
Mi sijawahi kuwa nashindana na mtu. Dina Marios amekuwa ni Dina Marios na Dina Marios ni brand. Yaani mimi nilipofika sio Dina ambaye natakiwa kushindana na mtangazaji yoyote anayekuja. Dina Marios ni mtu anayetoa fursa kwa wengine kupata nafasi ya kuleta kile walichonacho. Ndio maana unaona kipindi changu kina watu wengi. Kuna Sofia Amani, kuna Swebe Santana walikuwepo kabla ya Kumbuka. Kuna kina Chichi, kuna MC Mama Tarik, kuna ma DJs, wote ndani ya Uhondo wapo kwa ladha tofauti na fursa tofauti ambazo zimewafanya wawe pale. Dina Marios yeye ni kama nahodha au rubani ambaye anaendesha chombo chenye watu. Kwa hiyo ukiweza kuelewa, hutawaza hivyo ulivyowaza. Ndio maana nikasema Dina Marios, ukiacha Uhondo, uwepo wangu kwa miaka mingi katika game umeshamfanya Dina Marios awe tayari ni brand. Sio, umeelewa? Kuna kuwa mtangazaji na kuna kuwa brand. Kuna watangazaji na kuna watangazaji ambao ni brand. Mimi ni brand. Ni sawa, kuna mtu nimetoka kumfanyia mfano hapa nikamwambia, leo hii sokoni kuna bidhaa nyingi zimeingia, lakini kuna bidhaa zipo miaka nenda rudi. Coca-Cola ipo, kwani hamna soda zingine zingine zimekuja hapa zikatrend zikanywewa zikapita, ila Coca-Cola iko pale. So it's a brand. The way unajenga brand yako ukawa na credibility ambayo ina watu wanaelewa Dina ni nani au wewe nani unaitwa Nixon ni nani, kwa hata aje nani, wewe utasimamia misingi yako, utasimamia kinachokufanya wewe uwe hivyo ulivyo. So mimi ni Dina Marios. Kumbuka ni Kumbuka. Na Kumbuka hajaja pale kushine kwa sababu Dina yupo basi akashine kumzidi Dina. Atashine na atatrend kulingana na kile anachokifanya, lakini akimfanyi yeye kufanya Dina Marios brand yake isiwe brand. Si umeelewa? Kwa hapo tuko vizuri.
Dina Marios ni brand. Naamini kuna wadada hata wakaka ambao wanakuangalia kama kioo chao na wanataka kufika nafasi ambayo wewe upo. Nataka uambie kitu ili wa inspire. Ni njia gani wazipite ili uweze kufika sehemu ambayo umefika au wakuzidi kwa nafasi ambayo wewe upo juu zaidi ya.
Kufika nilipofika si rahisi, ni kazi, ni effort kubwa, ni ubunifu. Unatakiwa mbunifu sana, ujitume kila wakati, uwe na mambo mapya mapya mazuri mazuri, uwafikie watu kwa namna nyingi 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 tofauti. Ndio maana nikakwambia Dina ni brand, sawa? Mimi ninaenda miaka 15 katika media. Ukiwa umekuja katika media for trending, trending huwa inapita. Utatrendi, watakusema, watakushindanisha, utapita. Lakini ukiwa na ile consistency ya kufanya vitu vyenye maana, vinavyobeba brand yako, vinavyobeba hicho ulichonacho, miaka nenda rudi, utasimama kama brand. Kwa hata watangazaji mnaokuja, mkija kwenye huu utangazaji wetu for trend, si unanielewa? Trend yake mnasema uta trend for some time, utakuwa kama tunda la msimu, utapita. Make sure una kitu kinachokufanya uwe na credibility katika jamii, kwa mashabiki wako, kwa wasikilizaji wako na taifa kwa ujumla. Kwa hata kile kinachokuja kutrend kitapita, kitakuacha wewe huko vile vile. Yeah.
I say nimejifunza kitu. Nadhani mtazamaji ambaye unacheck sasa hivi kutoka Carrymastory, na utakuwa umejifunza kitu kwa kile ambacho dada Dina amekiongea. By the way, uliniambia umechoka sana, ila kabla sijakuacha nataka uniambie tukio moja ambalo ushakutana nalo Uswahilini likakushangaza sana yani.
Mbona mambo ni mengi hata sijui nikueleze lipi. Uswahili? Kwa nimesahau. Matukio ya Uswahilini ni mengi. Kwa hiyo nimejikuta kama nimesahau hivi.
Yaani kuna lile moja ambalo unalikumbuka ni da se, hivi kweli mambo haya yapo Uswahilini? Dina kichwa kina load jamani.
Yaani kichwa kina load kwa sababu mambo ya Uswahilini ni mengi, hata sijui nini ni nini, to be honest. Yes. Kuna mambo mengi sana.
Anyways, nisikuchoshe sana mamangu. Nisikuchoshe. Hivi kwanza kabla sijakuacha, umbea ndo asili yetu mjini hapa na sisi ndo Waswahili. Kuhusu makeup, Waswahili na makeup kuna ukaribu gani hapo?
Kwa sababu umeniona nimejimake up au?
Ndio nimekuona na ni Mswahili.
Mimi kwanza makeup huwa sio muhimu sana, huwa najimake up kwa vitu muhimu kama hivi. Ila ninachoelewa Waswahili wanapenda makeup of course, kwa sababu anataka kuonekana mzuri, aende mahali watu wamuone amedamshi nini. Kwa hiyo ni sehemu tu ya urembo.
Nasikia makeup ya Uswahilini unapigwa jivu lile uso na
Unajua Uswahilini wanapenda vitu vizuri, lakini kinachotokea pale zile makeup zinatofautiana viwango. Kwa hiyo unakuta makeup yake, poda yake, sijui wanaita nini, foundation ni za kiwango cha chini. Na joto letu hili ndo zinapigwa jua zinaanza kuchuruzika. Tofauti na wenzetu huko, makeup yake unajipaka siku nzima haijatoka, wanakupulizia pulizia vitu vinagandisha makeup. Lipstick unajipaka, unakaa nayo mpaka kesho haijatoka. Kwa hiyo ndio hivyo.
Sasa wewe Dina, hii makeup yako leo umepiga wapi? Uswahilini au huku kwetu Ushuani?
Nimepakwa makeup hapo nje, sasa sijui ni yenyewe inachuruzika au.
Sio jivu, mimi sijasema jivu, sasa sema linachorozika.
Mwenzangu za kuta ninajihisi nimependeza, kumbe vitu havieleweki usoni.
Anyways, nikushukuru sana mamangu. Asante sana. Bana, huyo ni Dina Marios, nadhani umesikia kile ambacho amekiongea na kuna kitu umejifunza kuhusiana na brand. Kama umekuja na brand baba, brand yako itafika time itapotea kabisa. Mimi ni Nicky Tozi, kwenye kamera kasimama Danson TK. Bomb. Yes. Kupitia Carrymastory leo tumepata nafasi ya kukutana na Mswahili na leo hapa ametuwekea vyakula vya Kiswahili. Hivi mara ya mwisho kula vichwa vya kuku ni lini? Miguu ya kuku ni lini? Kwenye meza naona pana hadi Kiswahili kinakataa kuja. Mambo vipi Glad?
Safi.
You good kabisa?
Yeah, I'm very much good. Yeah.
Hebu niambie kwanza hiki chakula ambacho nakiona hapa cha Kiswahili, utumbo, vichwa, sijui miguu ya kuku, wazo limetoka wapi?
Mimi siku zote ni supplier ambaye na supply hivi vitu. Sema sijawahi kutangaza, maana unaweza msanii ukajidai wewe unaonyesha maendeleo ukatangaza vitu vyako ukapigwa majini, ushangae hutakaa ushike biashara hata moja. Kwa hiyo mimi na Piligalina muda mrefu. Piligalina ni nadili na hivi vitu vya Kiswahili. Sema na supply kwenye migahawa mikubwa mikubwa na midogo midogo, na supply kwenye hayo ma restaurant, hayo kwenye mahoteli baadhi ambao wanataka hivi vitu firigisi, kwa sababu hapa nadili na firigisi, sijui vichwa, shingo, miguu au tunaita spidi. Miguu inaitwa spidi ya ngiri.
Bora kuniambia hizi spidi zote unazisambaza kwenye mahoteli makubwa haya makubwa makubwa tunayojua.
Sio yale makubwa unayojua 5 star baba yangu niache. Kuna ile migahawa fulani ile ambao wana hivi vitu. Sijui kama umeshawahi kupita shoga yangu, lakini vipo. Firigisi pia.
Kwanza hapo nisamee kwenye ushoga.
Nimezoea mambo ya Uswahilini. Ila firigisi kuna baadhi ya sehemu napeleka. Yaani kuna baadhi ya viungo napeleka na vingine sipeleki. Lakini kwenye ile migahawa midogo na ile ya saizi ya kati, miguu ya kuku hizo spidi zinaenda. Lakini migahawa mikubwa huwa na supply sana firigisi. Sana sana. Yeah. Kwa hiyo na supply muda mrefu, sema sikuwahi kutangaza. Kwa hiyo sasa hivi ilivyotokea hii fursa ya Dina, ndio nikasema basi ngoja niiweke tu wazi. Kama wakinipiga majini tunalogana mpaka asubuhi. Mimi mwenyewe mwanga.
Wakupiga majini kwa biashara ya miguu ya kuku na vichwa.
Wewe unawajua watu, unawasikia. Kwani mimi nauza kimoja kimoja? Mimi nauza yani kwa package nzima na ni nyingi, na hiyo migahawa sio mmoja wala miwili wala mitano. Ni mingi, kwa hiyo nakuwa busy na supply hivyo vitu. Kwa hiyo labda mtu anaweza akakuingilia hapo, lakini watajua wenyewe bwana. Ndio vitu vyetu vya Kiswahili, yeah.
Okay, nadhani ni mara chache sana kwa watu maarufu kukubali biashara ambazo wanazifanya, hasa kwa hizi ndogo ndogo za utumbo, miguu ya kuku na vitu kama hivyo. Ni kitu gani ambacho kimekusukuma sana kuna nini biashara? Kwa sababu wewe ni mtu maarufu, tulitegemea labda utakuja na masuala ya vipodozi, sijui maperfume manini.
Nikija na mambo ya vipodozi nitawadanganya. Maana hamna kitu ambacho natumia hapa usoni kujikoboa. Kwa hiyo nisijidai mimi na vipodozi eti niwaambie na kipodozi changu hichi ndo nachotumia, tumieni mtakuwa weupe, mtatoa ngoko. No. Mimi napenda kula. Alafu mimi nimebase na Waswahili kwa sababu Pili yani ni Mswahili, tu jinsi ilivyo yeye ni Mswahili. Kwa hiyo mimi sehemu ina hela Siogope eti siangalie eti nina jina sijui na ustaa niende na vitu vya ngazi ya juu juu, no. Kwa sababu hii shilingi 100 100 au shilingi 1000 moja hii ndo inakuwa milioni, ndo inakuwa laki kadhaa, unaona? Kwa mimi naheshimu hela ndogo ndogo. Na kitu ninachokifanya biashara yangu mimi, mtu anaweza kaiona yeye ni ndogo, si kichwa, si mia, sijui si nini, lakini unavyopata tenda ya mahoteli kama 10 alafu una supply kila siku, ni hela nyingi. Lakini all in all mimi biashara yote ambayo inaingiza shilingi 100 naifanya.
Ni kweli kuwa pesa ya mwanaume sio tamu?
Mi nina pesa. Yaani mi nina pesa afu ni ya kwangu na ni tamu kishenzi. Kwa hiyo mwanamke yote mimi namshauri tafuta tu pesa yako, maana ni tamu. Unaweza ukaamua sasa hivi nabeba hela yangu kwenye pochi, naenda kujichanua sehemu fulani na hamna mtu yoyote asikuulize. Yeah.
Ni sawa kwa mume wako ambaye anafanya kazi na unafanya kazi aseme kuwa Gladness, wewe utakuwa ukitoa hela ya unga, mimi nitakuwa nikitoa hela ya mboga. Hii ni sawa?
Kwani tugawane majukumu? Yaani kwani tugawane majukumu? Ni haki yake kuniachia hela. Yaani haki yake ni ataiacha. Bahati nzuri mimi sijaolewa, lakini kama nikiolewa lazima tu ataiacha hiyo hela hapo. Ni majukumu yake. Vinginevyo mimi nitafanya the rest, au nikiamua nitoe ni mimi. Lakini kama umeoa ya nini sasa baba? Umeoa ya nini kama unashindwa kuacha hata shilingi 100 ya chakula? Unless otherwise tuna makubaliano mengine ambayo sijui ni makubaliano gani.
Neno lako ni lipi kwa wale wadada ambao wanajiita pisikali mjini, wengine wanadanga na vitu kama hivyo? Una nini la kumwambia?
Waendelee, watakipata wanachokitaka. Kama unajiita piskali na unadanga, labda unatafuta ukimwi, unatafuta gari, unatafuta kuhongwa. Na siku hizi wanaume wa kutembea na mwanamke wa kuhonge hamna, wao wenyewe mikono ya birika, wao wenyewe maisha magumu. Kwa hiyo yule anayedanga anajiita piskali, endelea. Kwani wewe endelea, utakipata hicho unachokitafuta. Tuache sisi ambao tunauza miguu ya kuku, tunauza speed babangu, tuko busy tunauza speed mjini.
Magari matatu haya kwa miguu ya kuku, vichwa.
Sisemi kwamba nimepata kwa kutumia miguu ya kuku, na kueleza kwamba unajiita piskali, unajiita mzuri, alafu huna unachomiliki, alafu unadharau labda watu wanaouza biashara ndogo.
Ya Vida pamoja na Dina Marios wako hapo mbele pamoja nami. Basi tukiwa tuna ile miaka 5 ya Uhondo. Mimi naitwa Sofia Amani nikiwakilisha pia timu nzima ya Uhondo. Sasa kwa kuanza, tusiwe na mazungumzo mengi, tutapenda kufahamu tuweze kujitambulisha kwanza mmoja mmoja kwa dakika chache tu, ili uweze kufahamu mbele yako kuna nani, na utambulisho huu atauanza Vida. Karibu.
Inafanya kweli. Anza na hiyo tu.
Asante sana Sofia. Asante sana Sofia. Naitwa Vida Nasari Mndolwa, ni mwandaaji mwenza wa Women in Balance Kitchen Party Gala, na niko hapa kuelezea kwa kifupi safari yetu ya Women in Balance Kitchen Party Gala ambayo kwa mwaka huu 2020 imefikisha miaka 10 toka ianze. Tulianza kwa uchache sana, lakini sasa hivi tunashukuru Mungu tumefikisha miaka 10 tukiweza kufikia wanawake zaidi ya 10,000 katika mikoa mitano ya Tanzania, na hiyo ni mikoa ambayo sisi tu tulienda, lakini bado kuna wale ambao walitufuata wenyewe ambao wanakuja kufuata shughuli zetu ambazo tukizifanya wanasafiri na kuja. Lakini Women in Balance ilianza kwa sababu gani? Women in Balance ilianza kwa sababu tuliona kuna ombwe kubwa hapa katikati ambalo kuna nafasi kubwa sana kumwandaa mwanamke. Mwanamke anavyoingia katika, anavyopevuka, anavyoingia katika kuanza maisha yeye mwenyewe, anakuwa hajaandaliwa mambo mengi sana kuweza kujua. Women in Balance, watu wengi wanadhani tunaongea tu masuala ya mahusiano. Hapana, Women in Balance ina mambo mengi sana, sio ndoa tu, hata kujitambua, kujielewa, afya, malezi ya mtoto na mambo mbalimbali. Wale walioanza na wanaohudhuria shughuli zetu wanajua hivyo. Na tunashukuru tumeweza kufikia wanawake hawa na wamekuwa ni mashuhuda wakubwa, na ndio maana tulianza na wanawake 150, lakini kwa mwezi ule wa 3, siku ya wanawake duniani, tuliweza kufikia wanawake 2500 na zaidi. Maanake 2500 ndio tulichoandaa, lakini siku ya siku tukajikuta tuna wanawake 2500 na zaidi. Sofia ameniambia nitambulishe. Nimeona kwanza nianze na huo utambulisho wa Women in Balance Kitchen Party Gala ni nini. Na mbele yangu na watu ambao wametuamini kwamba Hili ni jukwaa sahihi la kuleta bidhaa zao na huduma zao ziweze kufikia watu. Nao watu wako hapa baadhi, hatujaweza kupata wadhamini wetu wote leo, na tuna Azania Group of Companies wako hapa leo wakileta bidhaa zao za sabuni pamoja na mafuta ya kupikia. Tuko na Zamora. Zamora yeye ni mjasiriamali, naweza kusema sio corporate. Ndio maana tuko proud tukasema Zamora lazima ukae na sisi leo, kwa sababu yeye pamoja na kwamba ni mjasiriamali ameamini kabisa ili jukwaa ni sahihi ili bidhaa zake za urembo ziweze kujulikana. Tuko pia na Camel. Tunashukuru sana Camel ana product mpya ya unga wa ngano wa wanawake kwa ajili ya kupikia. Yupo pamoja na sisi na tunashukuru kwa kwani ametuamini na naamini hatutamwangusha na ili jukwaa sahihi kwake. Tuko pia na binti, naomba nimwache kwanza kwa sababu huyu ana lake jambo tofauti kidogo. Ngoja nimwache na si mgeni kwa macho yenu. Na pia niwashukuru EFM, wamekuwa wakituamini sana na mwaka huu wakaenda kwa ukubwa zaidi na wamefanya kitu cha ajabu ya kuweza kuturusha live katika event zetu za Women in Balance Kitchen Party Gala. Ni kitu kikubwa kwa sababu mimi nimesema tumefikia wanawake 10,000 na zaidi kwa mikoa mitano, lakini kupitia EFM nadhani tumefikia mamilioni ya wanawake Tanzania nzima kupitia TVE pamoja na EFM. Jina lako na bidhaa.
Naitwa Edwin Swai, natokea kampuni ya Azania Group of Company. Tunaungana na Kitchen Party Gala katika kuadhimisha sikukuu ya wanawake tarehe 18 mwezi wa 10 pale Diamond Jubilee. Pia Azania ni kampuni inayotengeneza bidhaa tofauti tofauti kama mafuta, sabuni za unga, sabuni za kipande, hamira pamoja na unga wa ngano na unga wa sembe. Tumejua thamani ya mwanamke katika jamii, hivyo tumelenga moja kwa moja sehemu husika ambao tutamlenga mwanamke ambaye ndio mhusika mkubwa kabisa katika bidhaa zetu. Hivyo basi nawashauri waendelee kutumia bidhaa za Azania ambazo ni bidhaa bora kwa matumizi ya nyumbani ya kila siku. Asanteni.
Asante.
Habari za jioni. Kwa jina naitwa Leila, ni mkurugenzi wa Zamora Company ambapo tunashughulika na masuala ya vipodozi pamoja na house cleaning product.
Nzuri.
Na siko peke yangu, niko na mwenzangu hapa ambaye ni business partner wangu. Tuko pamoja katika Kitchen Party Gala ya Raha za Uswahilini itakayofanyika Diamond Jubilee tarehe 18, na tumeona ni sehemu sahihi ya kutangaza product zetu au kuwa wadhamini wa Kitchen Party Gala ili tuweze kuwafikia wanawake wengi sana waweze kutumia product zetu za majumbani pamoja na vipodozi. Zamora tunatengeneza mafuta ya kupaka mwilini, lotion, mafuta ya nywele, pia tunatengeneza hand wash, tunatengeneza sabuni za kufulia, tunatengeneza sabuni za kuogea, shower gel, tunatengeneza vipodozi mbalimbali, na hapa ndo wakati sahihi kwa sisi wa kujitangaza hapa. Tunamshukuru pia.
Asante. Karibu madam.
Asante. Kwa majina naitwa Maureen, ndio meneja masoko na mauzo EFM, TVE na E-Digital. Ukizungumzia Waswahili, EFM na TVE ndo wanahusika. Kwa hiyo sisi kumsupport Dina Marios katika hili, kumsupport Women in Balance ni kwa sababu tunaamini wasikilizaji wetu, watazamaji wetu, tunawaempower katika hili. Na katika TVE tunasema tunavyoishi. Kwa hiyo raha za Uswahilini, yani tunakuja kuonyesha tunavyoishi, Waswahili wanavyoishi. Na kwa hili ni kwamba TVE pia sasa hivi tupo katika kingamuzi cha Zuku, inamaanisha hata watu ambao wako nje ya Tanzania wanaweza wakaangalia na wakafuatilia kwamba Women in Balance wana nini, Tanzania wanafanya nini. Tukizungumzia raha za Uswahilini inamaanisha nini? Kwa hiyo hata watu wakiwa Kenya, Uganda, South Africa wanaweza wakatupata katika vingamuzi tofauti ambavyo tupo. Tupo DStv, tupo Star Times, tupo Digitech na sasa tupo Zuku. Karibuni sana, tutakuwa pamoja tuone raha za Uswahilini, tunavyoishi na mziki unazidi kuongea.
Asante.
Habari za jioni mabibi na mabwana. Naitwa Gladness Kifaluka au unaweza ukaniita Pili Kitim Tim.
Nzuri.
Usiku wa leo kwamba nianze kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwa kutufanya tuko hapa, na pia nishukuru Buscala Video kwa kutupa venue nzuri kama hii ambao wote tuko hapa. Pia niweze kumshukuru dada Dina kwa sababu ni mwanamke ambaye naweza nikasema anafufua vipaji mbalimbali vya wanawake. Kwa hiyo aliniangalia mimi akaniona vitu ninavyovifanya, akaona labda najitahidi in one way another. Kwa hiyo akanishirikisha katika hii Kitchen Party Gala. Najua wako watu wengi sana, wako wasichana wengi sana kwenye hii industry ambao wanafanya vizuri au wanajishughulisha na shughuli zao za kuuza vitu, lakini aliniona mimi na akanipa hii fursa. Kwa hiyo nipende sana kukushukuru. Mimi ni supplier ambaye na supply vitu vya Kiswahili kama hivyo mlivyovikuta hapo kwenye menu, kwenye buffet. Kwa hiyo nipende sana kumshukuru dada Dina kwa hilo. Sitokuwa na mengi maana sitomaliza, ni mengi sana.
Asante sana. Karibu.
Asante. Habari za jioni.
Nzuri.
Kwa majina naitwa Tawakal Rajab, mimi ni marketing manager Camel Ngano. Kwanza kabisa ningependa kushukuru dada Dina na mwenzako kwa kutupatia hii platform ya kuweza kujumuika na mwanamke wa Kitanzania.
Bida.
Kiukweli product yetu ya Camel Ngano ni mpya kwenye soko na tunaamini ya kuwa ile platform ambayo mtatupatia siku hiyo ya Kitchen Party Gala tutaweza kuongea na kina mama wengi zaidi ambao tulidhamiria kuwafikia. Vile vile ningependa kukuelezea ya kuwa Camel Ngano na mwanamke na jiko ni mambo ambayo yanaendana kabisa. So tunawaahidi hapa leo ya kuwa kutakuwa na mambo mazuri sana siku hiyo ya Kitchen Party Gala. So tunawaomba wanawake wote wajitokeze kwa wingi, tujumuike pamoja, tuendeleze haya mambo ambayo tumeanza.
Aina kwa kuitikia wito, kwa kuacha shughuli zenu mkasema mje mtusikilize. Asanteni sana kwa muda wenu, asanteni sana kwa kuacha mambo mengine yote mkaja kwetu sisi wenye raha za Uswahilini. Mmeshakula miguu ya kuku lakini bado eh? Okay. Raha za Uswahilini especially leo. Leo ni kuelekea tarehe 18 mwezi wa 10 2020 katika tukio zima sasa la raha za Uswahilini. Kwa miaka 10 tumekuwa tukifanya Kitchen Party Gala katika level fulani ya mwanamke wa juu na kati, lakini hapa chini unakuta wanakwambia jamani, mbona sisi huku mnatusahau? Na sisi tunatamani kuja kwenye haya majukwaa, labda hatumudu gharama, maana kuja sisi tuna sare ya kitenge, kitenge 40,000, hujalipa kiingilio 40,000, naona huko level zingine. Kwa tukaamua tuishushe sasa, turudi kwa mwanamke ambaye yeye yuko mtaani. Ni kawaida tu kusikia kwamba sisi kwetu Uswahilini, kwa hiyo kuna namna yenyewe wameshajiwekea lifestyle yao. Kwa hiyo tukaamua tuwafuate huko, tuwalete sasa katika mazingira tofauti, wasikilize, waburudike, wajifunze, waelimike na zaidi kuwa empower, kwa sababu hii safari imeanza muda na tumekuwa tukienda mitaani. Mitaani kina mama wengi wanapata kipato chao cha siku kwa zile biashara za mtaa. Ndio kama hawa kina mama wanauza miguu ya kuku. Ukiingia, ukienda Tandale, ukienda Kinondoni, ukienda Tandika, ukienda Mbagala, jioni kama saa hizi unakuta kina mama wanauza supu za miguu ya kuku, wanauza miguu ya kuku ya kukaanga, utumbo, ufirigisi. Hicho anachokiuza kesho asubuhi watoto waende shule, kodi zilipwe, na unakuta wamejenga, wamenunua viwanja, maisha haya ya kimtaa kwa biashara hizo ndogo ndogo za kimtaa. Kwa hiyo tukaona tuwatambue na kuwapa thamani hiyo katika level hiyo ambayo tumeona tusiwaache. Kwa hiyo wadhamini wetu Camel, kuna mama tulienda Kinondoni, yule mama anapika mtaani Moscow kule, anapika chapati na maharage, ndio biashara yake ya kila siku. Kwa siku anapika kilo 50 za unga wa ngano. Biashara hiyo inasomesha na imesomesha watoto toka wadogo mpaka wamekuwa, wameoa, wameolewa for miaka 38. Kwa hiyo tumependa kutambua vitu.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.